Shalom shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe nini maana ya hukumu ya Mungu na hukumu ya Mungu ni ipi ambayo si vinginevyo vyovyote. Hukumu ya Mungu inapatikana kwenye kitabu cha Yohana 3:17 hadi 18. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hatahukumiwa, asiyemwamini amekwisha hukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kwa hiyo kumbe hukumu ya mwanadamu ipo kwenye kutomwamini Yesu Kristo. Ukiona unamwamini Yesu Kristo, hauwezi ukahukumiwa. Huwezi. Utakuwa na dhambi, utaomba rehema, utasamehewa. Utakosea, utaomba rehema na kusamehewa. Lakini usipoliamini jina la Yesu Kristo, yani hapo umeshahukumiwa. Kwa hiyo ina maana hapo hakuna msamaha wowote unaweza kuupata, kwa sababu njia pekee ya kupata msamaha ni huyo huyo Yesu Kristo. Njia pekee ya kupata unachokihitaji ni jina la Yesu Kristo. Kwa leo nataka nikupe uhakika, kama unamwamini Yesu Kristo, hata utende dhambi nyekundu kama damu, ukiomba rehema Mungu anakusamehe. Lakini pia akishakusamehe, jitahidi kuacha yale mabaya na njia mbaya, usio unarudia unafanya mazoea ya kutenda dhambi. Leo ndo njia pekee ambayo itakusaidia kuikwepa hukumu ya Mungu. Mwamini Yesu Kristo pekee, kwani yeye ndo mwana pekee wa Mungu wetu. Soma Yohana 3 mstari wa 17 mpaka 18. Asante sana. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.